Ukuja hapa uniambie nchi yoyote duniani inafanywa maendeleo na what we are doing currently. Calling delegations, 10,000 of them, each 10,000, that is 100 million. Na unaendelea hivyo, unaendelea. Yeah. Nimeona maneno ya boda boda. I'm sure one of nimeona some here. Hawa vijana wetu wa boda boda. Kuna program wanatembea, wanafanyiwa harambee na zinaletwa kama 200 ama 300 zinawekwa hapo for display. But then for you to get that motorcycle, you must deposit 5,400 with KCB. Ukipata hiyo boda boda, on a daily basis you must charge that boda boda almost 100 shillings. And on a daily basis, you are supposed to repay that boda boda 180 shillings. And you are supposed to pay that boda boda na miaka miwili. When you calculate that money, wewe mtu ya boda boda, by the time unamaliza kuilipa, you have already paid almost 4 times the cost of that motorcycle. Sincerely, what kind of business is this? I'm sure if the third president of the Republic of Kenya today, Emilio Mwai Kibaki, woke up, angependa kurudi alale from what he is seeing. Why? 1963, when we attained our own self-internal rule, tulisaidia nchi zingine, Asian Tigers, all of them, they came to the then Kenya School of Government. Walikuwa wanakuja kusoma hapo, wanachukua plans zetu za maendeleo. Today, where are they and where is Kenya? Huh? Si nyinyi nauliza. Today, hao wako wapi na sisi tuko wapi? Tuko tu mahali pale wakiwa wapi? Na ni kwa sababu gani? Why? Uongozi.